Na kuwa na shukrani katika kila hali. Hayo ndiyo anayoyataka Mungu kwenu katika kuungana na kumpenda Yesu Kristu. Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 18. Mabibi na mabwana, unaweza ukapita hapo ukasoma kabisa na ukaweza kujifunza zaidi na zaidi. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu, karibu katika VOT ENT, tips za burudani ambazo unazipata hapa VOT. Subscribe, like pamoja na kushare, itakuwa ni mzuka na mng'alo mwingi zaidi. Mwanamuziki wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania Lavalava ametoa shukrani kwa baadhi ya wasanii ambao wamemtafuta na kumpongeza baada ya kuachia ngoma zake mbili. Lavalava kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare ujumbe na kutoa shukrani, ambapo ameeleza kuwa ni mara ya kwanza kwa wasanii wenzake wa nje ya Wasafi kumsifia na kuweza kuzisifia projekti zake ama hizo ngoma mbili ambazo ameziachia. Sasa kutoka katika ukurasa wake huo wa Instagram, hiyo posti sasa ambayo ameshare anaenda kuinukua hapa hivi, naenda kukusomea. Inasema hivi: kwa mara ya kwanza nimepokea simu nyingi na SMS kutoka kwa wasanii wenzangu wa nje ya Wasafi kusifia hii project yangu ya Pambe na Sawa. Da, kiukweli nawashukuru. Hii love sio ya kawaida, yani kama mliambizana hivi. Afu akaweka emoji ya kopa fulani hivi la love, alafu akaweka pia na emoji ambayo ya mikono miwili amenyanyua hivi juu kuweza kuwapa amani zaidi. Akamalizia kwa kusema asanteni, mapokezi makubwa, acha nishushe makrepu. Afu akaweka pia vimoji vile vya music, vile visaimbo vya muziki. Hii hapo ilikuwa ni siku ya jana Februari 9, Lavalava aliweza kuachia nyimbo mbili ambazo zinaweza kuchapishwa kwa jina la Sawa na Pambe. Hizi ni track mbili tofauti, unatakiwa ulikumbuke hilo. Mpaka kufikia sasa wimbo wa Sawa una zaidi ya watazamaji 9,000 huku wimbo wa Pambe ukiwa na wasikilizaji 20,000 kwenye mtandao wa YouTube. Ladies and gentlemen, kitu gani cha pekee ambacho umejifunza kutoka kwa Love Bites? Hapa namzungumzia Lavalava kutoka pale Unyamwezini Wasafi, au sio? Niambie hapo chini kwenye comment, itakuwa ni mzuka na mng'alo mwingi zaidi. Kusubscribe ili uweze kupata tamthilia zetu ambazo tunazirusha hapa. Nazungumzia tamthilia ya Siri ya Moyo pamoja na tamthilia ya Mikasa. Ni kitu gani ambacho kimo humo katika hizo tamthilia? Zitazame hapo kupitia YouTube channel ya kwetu, itakuwa ni mzuka na mng'alo mwingi zaidi. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu. Tukutane wakati mwingine.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.